Mnanisikia? Mimi nimesema manyumba 16,000 mpya tuwawekee stima watu wa Murang'a County. Neguo. Kwa sababu hiyo maneno ya kuingiza stima kwa manyumba ya wananchi itatusaidia kupunguza magonjwa na kuhakikisha kwamba kuna usawa katika familia zote. Tumekubaliana jameni? Na nimekuja hapa na PS wangu ambaye atasimamia hiyo kazi. Huyu anaitwa Bwana Wachira hapa. Huyu Wachira, si mnaona ni mtu wako na kilo? Mnaona anaweza kushinda na hiyo kazi kweli? Eh? Si ndio? Wamumuoni? Wewe Wachira, simama hapo uonekane na wananchi. Huyu Wachira ndio nimempatia kazi ya kuwa principal secretary wa kusambaza stima Kenya mzima. Na nimemwambia hii ya hapa Murang'a ni ya muhimu sana, kwa sababu hii Murang'a kidogo ilibaki nyuma kwa kuunganishwa stima. Tunaelewana jameni? Hiyo ndio kazi ya kwanza nimekujia. Kazi ya pili mimi nimekujia hapa Murang'a ni kwa sababu ya mambo ya kilimo. Hapa Murang'a tuko na miradi 36 ambayo tunaendesha hapa Murang'a. Hii ya irrigation. Nimetoka irrigation ya kule Kangema. Saa hizi nimekuja hii irrigation. Mlituuliza pesa. Tumeweka hapa pesa ya serikali milioni 312 kusambaza maji ya irrigation kwa wananchi wa sehemu hii. Lakini pia nimeambiwa ya kwamba hiyo maji haitoshi wananchi wengi wa hapa. So nitaenda niwaongezee ingine milioni 200 ndio tuweze kufikisha stima kwa ekari 800 ya sehemu hii. Lakini kwa ujumla hapa Murang'a tuko na miradi 36, 10 imeisha, 26 inaendelea, na tutatumia karibu shilingi bilioni 4 kuhakikisha kwamba ekari 13,000 hapa Murang'a zinaunganishwa na maji ya irrigation, hasa katika sehemu kame kama hapa Maragua, ndio tuweze kuzalisha chakula, tuondoe njaa na tupeleke Kenya yetu mbele. Ndugu zangu watu wa Murang'a, mnasema tuendelee na hiyo kazi? Vile vile mimi niliwaeleza kwa mambo ya kilimo tutapunguza gharama ya mbolea. Ile mbolea ilikuwa inauzwa 6,000 7,000. Huyu Kang'ata atawaambia sasa tunauza 2500 hapa Murang'a. Ni kweli ama si kweli? Na ile kilimo ya mambo ya kahawa ilikuwa imesumbuliwa sana na wakora na matapeli. Watu ambao mtu mmoja ako na leseni ya broker, ako na leseni ya mila, ako na leseni ya Nairobi Coffee Exchange. Sasa tumenyorosha hiyo sehemu. Bei ya kahawa imetoka shilingi 50 60, sasa iko shilingi 110 120 ikienda mbele. Na mimi nataka niwahakikishie wakulima wa kahawa tutaweka usimamizi ya sawasawa, tuondoe mabroka. Na nimeambia wale wote ambao ni matapeli wamesumbua wakulima wa kahawa Kenya hii wahame Kenya ama tutawafunga jela. Ama namna gani jameni? Si kila mtu akule jasho yake. Si kila mtu akule jasho yake. Hakuna haja ya mkulima kung'ang'ana na kuzalisha kahawa alafu mtu mmoja anajifanya yeye ndio mila, anakuambia kahawa yako ni grade ya chini. Saa ile umeondoka, anapandisha grade, anapeleka kwa soko, anauza pesa mingi, mwananchi anahangaika. That is why we have straightened mambo kwa mambo ya kahawa, tuhakikisha kwamba wananchi wanasonga mbele. Neguo kana tiguo? Tunaelewana? Vile vile mimi leo nimefika hapa kwa sababu ya maneno ya soko. Tumekubaliana hii Murang'a tunawajengea soko 16 mpya. Leo mimi nataka niseme ya kwamba niko hapa na Waziri Alice Wahome. Huyo Waziri Alice Wahome ndio waziri wangu wa mambo ya ujenzi, na nimekubaliana na yeye hii sehemu yote apange mambo ya soko. Huyo Alice ako wapi? Si alikuwa hapa? Ameenda mbele, ameenda Makuyu, huko ndio iko maneno. Mi naenda huko Makuyu kwa sababu kuna affordable housing, kuna soko na mambo mengine. Na hiyo kazi yote tumekubaliana, serikali ya kaunti itashirikiana na sisi ili wakati tukimaliza soko tunapatia huyu Kang'ata anapanga wafanyabiashara ndani ya soko, tunasonga mbele. Tumeelewana watu wa hapa Wangwana?
Mimi nimeambiwa nyinyi watu wa hapa mnanidai barabara. Ati mnanidai barabara. Mnanidai barabara gani? Hii ya kwenda wapi? Kutoka kule Bombo mpaka kwa Thamaki. Mimi nimekubali hii barabara nitawajengea jameni. Hey, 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 hey. Hey. Yaani hii barabara ni lazima sasa, eh? Mmesema hii nijenge kwa lazima. Bas, mnajua nimetangaza. Lakini ilitangazwa sehemu kidogo. Sasa vile kidogo ilitangazwa, wewe Bwana Mbugua simama hapo. Huyu Mbugua ndio principal secretary, mtu ya kusimamia barabara Kenya hii. Si ndio? Ehe, huyo hapo, huyo hapo. Sasa wewe Bwana Mbugua, amri imetoka kwa hao wananchi, imekuja kwangu. Na mimi amri nimetoa. Sasa wewe hii barabara enda tangaza, sio kilomita 2 ile ulitangaza. Tangaza kilomita 13 kutoka kule Bombo mpaka kwa Thamaki. Si ndio? Na mimi nataka nikuulize bwana. Sasa hiyo kwa sababu hawa wananchi unajua ndio wameniajiri kazi. Na mimi sitaki wanifukuze hii kazi. Sasa wewe hii kazi itamalika, na kabla hawajanifukuza mimi nitakuwa nimekufukuza tayari. Ama namna gani? Si ndio? Sasa wewe mwezi 2 mimi nataka nikupatie hii barabara ianze kujengwa. Neguo. Neguo. Na ndani ya mwaka moja wewe Mbugua, ndani ya mwaka moja umalize hii barabara. Tumekubaliana? Mimi najua tuko na barabara zingine. Nilikuwa kule Kangema, kesho ama nikirudi hapa nitaenda kule Kigumo, nikirudi hapa nitaenda sehemu zingine za hapa Murang'a, kwa sababu hapa Murang'a mimi nataka niwatangazie. Kwa ile pesa nilipata juzi, nimetoa shilingi bilioni 2 nikaweka kwa barabara za Murang'a County. Na kati ya hizo barabara ni hii yenu ya kutoka Bombo mpaka kwa Thamaki. Mimi nilifuta aerial nikajua nyinyi mtakuja kunikwamisha hapa, nikasema wacha nipange mapema. Nikasema wacha nijipange mapema. Tumeelewana jameni? Tumeelewana? Na mimi nataka niwashukuru sana watu wa hapa Murang'a. Mimi nataka niwaeleze tukienda mbele, ile niliwaeleza ya kwamba ni lazima tupange ajira ya hawa vijana wetu. Mimi najua boma zetu, hata yangu mimi, tuko na vijana ambao tumewazaa lakini bado hawajapata ajira. Ni kweli ama si kweli? Na ndio sababu hiyo mimi nataka nizungumze na nyinyi kama wazazi. Sisi wote kama wazazi lazima tuangalie watoto wetu. Kama serikali tumepanga mipango karibu 4 ya kupanga ajira ya hawa vijana. Kazi ya kwanza tumeweka program ya affordable housing. Affordable housing inaendelea Kenya hii. Tuko na manyumba tunajenga 150,000. Vijana tuko na wao wanafanya kazi huko ni zaidi ya vijana 200,000. Mimi nataka niwaulize vijana wa Kenya, kama wewe ni plumber, kama wewe ni electrician, kama wewe ni mason, kama wewe ni carpenter, engineer, wewe ni mtu ya quantity survey, tuko na kazi yako, tunataka mkuje tuwajumuishe katika mambo ya ujenzi wa taifa letu la Kenya. Hatua ya pili, tumekubaliana na hawa viongozi, waheshimiwa wabunge wakiweko. Nimeambia huyu wa Maua wajenge ICT hub kwa kila ward ya Kenya, ili kila ward tuwe na vijana 200, 300 wanafanya kazi hapo kwa ICT hub, kwa sababu tumetafuta kazi nyingi kwa kampuni kubwa kule Marekani na duniani kote, na vijana wetu wanaweza kupata pesa, wanaweza hata kupata madola kwa kufanya kazi kwa mambo ya ICT hubs. Na tumekubaliana mjumbe akimaliza ICT hub, Kabogo ambaye ni waziri wangu analeta internet, tunaleta walimu, tunaunganisha stima na tunahakikisha kwamba kuna ajira ya hawa vijana, ndio vijana wasihangaike, vijana wetu wafanye kazi. Tumekubaliana jameni? Jambo la tatu, nataka munisikie kama wazazi, alafu muende muulize watoto wenu. Jambo la tatu, tumesema ya kwamba kuna kazi nyingi ambazo ziko Marekani, kuna Ujerumani, kuna Ufaransa, kuna UAE na kazi zingine.
Tunaita labor mobility. Tuko na vijana zaidi ya 200,000 tayari wameenda hizo kazi kule ng'ambo, wanalipwa shilingi 100,000, 200, 300. Mimi nataka niulize vijana wa hapa Murang'a, katika hiyo program ya labor mobility, tunataka tuungane na viongozi wa bunge, ndio vijana wengi wa Kenya waweze kupata ajira hapa Kenya na kule ng'ambo, ili vijana wetu wasihangaike, vijana wasiingie kwa madawa ya kulevya, wasihangaishwe na tabia ambazo zinatupeleka nyuma. Tunataka watoto wetu wote wawe na nidhamu na tuwapangie ajira, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Ndugu zangu wazazi, hata mimi ni mzazi, naongea hivyo kama mzazi. Si mnataka watoto wetu tuwapangie mambo mazuri? Tafadhali, tunaelewana jameni? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mimi nataka niwaulize ndugu zangu watu wa hapa Murang'a. Mimi nimekuja hapa Murang'a mara nyingi. Nilikuja hapa nikiwa mjumbe, nikakuja hapa nikiwa naibu wa waziri, nikakuja hapa nikiwa waziri. Nimekuwa naibu wa rais wa Uhuru Kenyatta miaka 10, nimetembea hii Murang'a. Mimi nimekuwa rais kwa mapenzi ya Mungu na kwa kura zenu, sasa miaka 2 nimetembea hapa Murang'a. Mimi nataka niulize nyinyi, hii urafiki tumejenga miaka hii karibu 25, 30, mnataka tuvunje hapa na mambo ya bure? Mnafikiri mimi nitakubali? Si nyinyi mlinipatia kura zenu na mkanipatia kazi? Sikizeni, hiyo kazi mlinipatia, hii ya barabara, mimi nitafanya mpaka mshangae. Hiyo ya kupanga maneno ya masomo ya watoto wenu, huyu wa Maua atawaambia, mimi nimeajiri walimu 76,000 wapya. Hakuna serikali imeajiri walimu 75,000, nimeajiri 76,000 teachers, kwa sababu mimi naelewa ya kwamba masomo ni ya muhimu, ndio inaleta usawa kwa tajiri ama maskini. Mtoto wa mama mboga na mtoto wa rais wanakuwa sawa wakienda shuleni, wanakuwa watoto sawa. Tunaelewana jameni? That is what we must do in Kenya and that is what we must concentrate on. Na sababu hiyo, mambo ya elimu ya CBC nimenyorosha, nimeajiri walimu 76,000, nimepanga kilimo, kahawa nimenyorosha, sasa bei ya kahawa imepanda, bei ya chai vile vile tumeongeza mapato mwaka huu by about 40 billion shillings. Maneno ya maziwa tumeweka guaranteed return ya 50 shillings. Maneno ya stima ndio hii nimewapangia, barabara ndio hii tumepanga. Mi nataka niulize nyinyi watu wa Murang'a, mnataka kazi iendelee ama mnataka watu watuletee fitina? Mnasema kazi iendelee? Hiyo ya kilimo, hii ya barabara, ya kuunganisha stima, ya irrigation kama hii, ya kusomesha watoto wetu. Wangapi wanasema kazi iendelee? Jameni, watu wa Murang'a, kazi iendelee. Tumekubaliana niendelee na hiyo kazi, na nimesema ya kwamba Kenya tunataka tuunganishe taifa letu la Kenya. Mimi kama kiongozi wa Kenya, kwa mapenzi yenu na kwa kura zenu na kwa mapenzi ya Mungu, nimesema lazima tuunganishe hii Kenya. Neno la Mungu linatufundisha ya kwamba umoja ni nguvu. Ni kweli ama si kweli? Tunataka tusimame pamoja, na ndio nimesema ya kwamba hatutaki tena siasa ya chuki, siasa ya ugomvi, siasa ya magawanyiko, siasa ya ukabila. Tuache nyuma, tuungane kama ndugu moja wa taifa moja. Sisi zote tuungane, ndio Kenya iweze kupiga hatua ya kwenda mbele. Mnasema tuungane ama tutengane, watu wa Murang'a? Mnasema tuungane, tushirikiane kwa pamoja, ndio tupeleke Kenya mbele. Wale wanasema tuungane, nione kwa mkono. Wale wanasema tuungane. Basi, mimi sitaki kusema kuzidi hapo, kwa sababu mimi bado niko na kibarua kubwa sana mahali ingine kule. Lakini mimi nataka niwashukuru viongozi wenu hapa. Sawa sawa? Na hawa viongozi mko nao ni machachari sana. Mimi sina amani, wanakuja wanasema, "Hapana, lazima tuende Murang'a Ridge." Kwanza huyu Betty Esawa amenisumbua sana, huyu mama. Huyu. Mpaka saa zingine ananiambia ati lazima. Sasa mimi namuangalia, namwambia, "Wewe unajua mimi ni rais, unaniambia lazima? Ama namna gani?" Lakini ni kwa sababu anataka nifike hapa, si namna hiyo? Si ndio? Na sasa tumekuja kuungana sisi wote. Si hata huyu wa Maua ni mjumbe wenu? Si ndio? Sasa niwaulize, huyu wa Maua aende kwa watu ya fitina ama akuje kwa mambo ya watu wa maendeleo? Mnasema arudi nifanye kazi na yeye, ndio tujenge barabara, ndio tuunganishe stima.
Ndio tujenge shule, kwa sababu wale hawana cha kufanya. Ama ni aje watu wa hapa Maragwa? Hebu nione wale wanasema tutembee. Sasa wewe wa Maua, amri ya wananchi ndio amri ya Mungu. Ama namna gani jameni? Na mnajua huyu mama nimetoka na yeye mbali, si ndio? Lakini saa zingine anaenda hapo ananisahau kidogo, lakini sasa lakini tutapangana na yeye, si ndio? Na huyu Kang'ata si tutembee na yeye? Eh? Huyu Kang'ata wa Marua, si ndio? Na huyu Kang'ata tunashirikiana na yeye, nimemwambia ya kwamba mambo ya afya, mimi nitakusaidia Mheshimiwa Kang'ata kwa mambo ya afya. Hapa tuko na hospitali mbili, mimi niko na ahadi yao. Tuko na hospitali ile tuliongea na huyu Alice, inaitwa nini ile? Iko na hospitali ya Kenneth Matiba pale. Hiyo hospitali ya Kenneth Matiba nimekubaliana na governor na nimetuma huyu PS wangu wa defense. Hiyo hospitali ya Kenneth Matiba nitawasaidia milioni 200 kuiinua ndio iwe hospitali ya kisasa. Tumeelewana? Neguo? Tumekubaliana? Na huyu muungwana ataenda huko, atapangana na Kang'ata ndio tuweze kusukuma hiyo kazi mbele. Kuna hospitali ingine ya Bildad Kagia. Hiyo Bildad Kagia iko mahali gani? Kandara, si ndio? Iko pale Kandara. Hiyo hospitali vile vile nimesema ya kwamba nimetafuta pesa kutoka huko China na nimesema nitaweka hapo hiyo hospitali another 150 million niinue hiyo hospitali kwa manufaa ya watu wa Kandara na Murang'a. Tumekubaliana? So tutashirikiana hivyo, tukue pamoja, tuende mbele pamoja na tushirikiane. Kwa hivyo sitaki kusema kuzidi hapo, nimefurahi sana kufika hapa. Wacha kwanza nimwambie huyu muungwana anaitwa Profesa Kithure Kindiki, naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, awasalimie dakika moja.
Murang'a oye! Murang'a oye! Mũrĩega? Mũgeithia mũrĩega? Mwathani agocwo, Mwathani agocwo, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Rais, mimi nimefurahi sana vile umefika hapa, na rais ni rafiki yetu sisi watu wa area hii ya Mlima Kenya. Kweli si kweli? Rais amesimama na sisi wakati mrefu, na vile amesema tumefurahi kwa sababu kufika kwake hapa leo ndio umeona hii mradi ya maji ya milioni 300 imepatikana. Na vile amefika hapa amesema ataongeza milioni zingine 200 ifike milioni 500. Rais vile vile ako hapa kwa sababu ya stima yetu, na amesema anataka stima ifike kila mahali. Amesema anataka masoko ijengwe. Amesema hata barabara ya Bombo mpaka kwa Thamaki, liwe liwalo, kulia kushoto, juu chini, lazima ijengwe. Neguo kana teguo? Neguo kana teguo? Jambo ya mwisho, kwa sababu rais amesema tufupishe. Sasa rais ametoa amri na ametuamrisha wale ambao tunamsaidia kazi, amesema lazima tuhakikishe hiyo mambo imefanyika ndio tuzizame, kwa sababu akizama sisi zote tumezama. Mtu yake ya mkono ya kumsaidia kazi ni huyu mnaona hapa. Eh? Hiyo mambo rais amesema ifanywe na kina Mbugua huyu wa barabara na Wachira ule wa stima, mwenye kufuatilia kuhakikisha kwamba agizo ya rais kwa watu ya Maragwa imetendeka ni naibu wa rais. Niendelee na hiyo kazi, nisukumie rais kazi, nimsaidie nikiwa mtu yake mkono, ama mnataka nianze kubishana na Rais William Ruto? Mnataka nianze kubishana na rais? Ya mwisho, huyu mheshimiwa wetu, kwa sababu najua waheshimiwa wengine tumekuwa kazini pamoja, Irungu, gavana wetu, MP, ule Betty Maina, waheshimiwa kina Veronica, kina Sabina Mugo na wale wengine, lakini kuna rafiki yetu mmoja tumefika hapa leo kumtafuta, na tunawaomba kwa heshima mutupatie mheshimiwa wetu Mary wa Maua Aungane na William Ruto, tupeleke Maragwa mbele, Murang'a mbele, Kenya mbele. Wangapi wanasema Maua, wa Maua aungane na William Ruto? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, Kang'ata, dakika moja. Huyu Kang'ata wa Marua, one.
Ah, Murang'a eh. Murang'a. Watu wa Murang'a, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Mheshimiwa Rais, naibu wako His Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya Kindiki, Professor, Mheshimiwa wa hapa wa Maua na viongozi wote. Kwanza sisi kama watu wa Murang'a tunakaribisha wageni wote, si ndio? Wajue inasemekana heshima si utumwa. Thank you kwa kukutembelea and tunasema may God bless everyone. La pili, Your Excellency, niko na ishu moja inahusu masomo. Iko shida kidogo, tungetaka utusaidie mambo ya masomo. Your Excellency, sisi kama county government mkituomba tumpatie land mtengeneze housing, tunampatia. Mkiomba county government tumsupport mambo ya soko, county inamsupport. Hivyo hivyo tungemuomba national government isikataze counties kupatiana bursary Kenya yote. Your Excellency, control budget aliandika barua akasema kaunti zote ziwache bursary. Hapa Murang'a iko bursary inaitwa Nyota Yetu, iko na watoto 1400. Iko pili ile bursary ya watoto wa day school almost 10,000. Kwa ward tuko na 35,000 watu wanasaidiwa na county, in total 50,000 watoto wa Murang'a wanasapotiwa na county government. Hiyo sheria ya control budget inasema tuongee na Ministry of Education ya national government waandike agreement ya transfer of function. Tafadhali na kuomba ambia minister sign ili Murang'a iendelee kupatiana bursary kwa watoto wote. Ya pili, Your Excellency, Murang'a County, I think katika in the entire Mount Kenya ndio tu haina stadium of international status. Hawa vijana wanapenda mpira, wanapenda vitu nyingi, na najua in the next 2 years Kenya itakuwa ina host Africa Cup. Tukiwa na the main stadium hapa Murang'a, watu wa Murang'a watafurahia. La mwisho, Your Excellency, mi naunga mkono watu wa Maragwa Ridge wawe na rami. Nikiwa mbunge, Your Excellency, wa Kiharu, tulimanuva tukaweka rami pande ile ya Kiharu, and I feel as their governor ni wakati wenyu kufaidika na barabara ya rami. La mwisho, Your Excellency, ningeomba ni mambo inahusu seeds za maize ambao tunapatia hao wakulima. Your Excellency, zile maize nileta hazikutosha hawa watu, si ndio? Na reason ilikuwa bei. Bei nanunua kule Kenya Seed, which is a government company, 560, na najua Simlaw Seed kule wameweka chini to 410. Sisi hatukupata kufaidika na hiyo bei ilienda chini, na kuomba ndio nifikie more farmers next time national government iuzie Murang'a County Government hiyo mbegu na 410 kama Kenya yote. Hapo sawa? Thank you na Ngai amwĩke wega.
Na 10. Hata ukienda kesho utapata na 410. Wewe endelea na kazi, my friend. Si namna hiyo? Tuko pamoja? Kwa sababu wale watu wa Kenya Seed walikuwa wamepandisha bei, nikawaambia hapana. Wale wakulima ni watu wa bidii. Wacha tusiwapandishie bei, wapunguze bei, ndio counties na sisi wote na wakulima wote wapate mbegu kwa bei nafuu. Sawa sawa. Mimi nakubaliana pia ya kwamba counties wanafanya kazi mzuri kwa kutoa basari kwa watoto wetu, kwa sababu basari hakuna watoto wa national government na hakuna watoto wa county government. Si watoto ni watoto wetu sisi wote.
Kwa hivyo kama pesa inatoka county ama inatoka national, si pesa ni pesa na basari ni basari. So mimi nakubaliana na counties ya kwamba yule controller of budget amesema ya kwamba ati counties wasipatiane pesa. Mimi sikubaliani na hiyo, na tutanyorosha hiyo maneno, na mimi nitaambia waziri wangu afanye kazi na counties, ndio counties waendelee kutoa basari kama vile national government inatoa basari, ndio watoto wetu wote wapate nafasi ya kusoma. Neguo, tumeelewana? Hapa sasa niko na viongozi wengine, sijui nitawataja majina. Wewe Betty, simama hapo dakika moja, sema tu jambo alafu tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe. Nĩ mweka wega nĩ gũka kũnyitĩrĩra mũnene wa bũrũri, na mweka wega nĩ gũka kũmwĩra barabara ĩno tũrenda ĩire ta nding'oing'o. Nĩ mweka wega nĩ gũka. Rais, wacha nikuambie, mkutano wako uko na wanafunzi wengi sana. Shule ya Mushagara umetujengea choo. Shule ya Keo umetujengea choo. Shule ya Matanya umetujengea choo. Na sasa leo tunakuomba Rais, kuna mahali hatujakamilisha, utuongeze kakitu tukamilishe. Mimi ninataka kuomba nikiwa hapa, wanafunzi wa hapa ambao wanamaliza high school wanaenda Kiharu kusoma maneno ya technical. Hiyo wanaenda Kiharu technical. Sisi tunaomba hapa shule ya Mushagara tufanyiwe renovation na tuletwe equipment, wanafunzi wetu wakuwe wanasomea hapa. Vile vile mimi ninaomba Rais, shule ya Mushagara Secondary itengenezewe administration block. Rais, mimi nataka kusema asanti kwa naibu wako. Naibu wako kulikuwa na wakati mama anaitwa Grace Wanja aliaga, na ni mama wa hapa juu ya kuchomwa na petroli na bwanake, ile maneno tunapigana nayo ya GBV. Naibu wako alitusaidia sana, ni naibu mzuri. Nikimalizia Rais, andũ aitũ ĩgũkamo ĩrĩa ĩ njoku na kami no nginya tũmĩthathae, na mũnene wa bũrũri tũtikugĩrĩria, tũkũmuonia wendo nĩgetha tũkareherwo maĩ ma irrigation, tũkũmuonia wendo nĩgetha barabara citũ cikaira ta nding'oing'o, na tũrehoya tũrĩ othe andũ othe maingĩre thirikari-inĩ ya Kasongo tũrutĩre andũ wĩra. Na ngauga ndĩ haha Maragwa Ridge, Kasongo ni 10 Express. Ni kusonga na nani? Kusonga na nani? Kusonga na nani? Asanteni sana watu wa Maragwa Ridge.
Haya, kwa sababu ya kuchelewa, mimi hapa na Mwangi Kiunjuri, mpigeni makofi. Niko waziri wangu wa ICT, mpigeni makofi. Niko hapa na Kimani Ichung'wah, leader wa majority, mpigeni makofi. Niko hapo na Wanjiru Sabina, mpigeni makofi. Niko hapa na huyu anaitwa Rubio, mpigeni makofi, ambaye ni mbunge wetu wa East Africa. Anaitwa Eric Murithi, mpigeni makofi. Huyu muungwana ambaye anaitwa Elijah Mwangi. Huyu Mwangi ndio sasa PS wangu wa mambo ya sports. Na wewe Bwana Mwangi, umesikia ya kwamba hakuna stadium hapa Murang'a, si namna hiyo? Tulikuwa na mahali mbili tulikuwa tunataka kujenga stadium. Mimi nataka county government na viongozi wa hapa muresolve. Kulikuwa na mahali mlikuwa mnataka pale Kiharu na kulikuwa na mahali ingine hapa Kagoigo hapa. Sasa wewe bwana PS, si wewe ni mtu ya Murang'a? Umesikia maneno tumesema? Eh? Sasa wewe ukuje umalize hiyo maneno, hiyo stadium tujenge, ndio hawa watu tukifanya celebration next year, tunafanya celebration kwa stadium yenye iko chonjo. Tumekubaliana? Hapa niko na mama wetu anaitwa Veronica Maina, ndio huyo, mpigeni makofi. Niko na huyo muungwana anaitwa Mheshimiwa Kimotho, yeye ndiye ananisaidia, ndio PS wangu wa mambo ya irrigation, ndiye amenipangia hii kazi na ni mtu mzuri. Wacha sasa nimpatie mjumbe wetu wa hapa, Mheshimiwa Mary wa Maua.
Hamjambo. Hamjambo tena. Tuko sawa na William Samoei Ruto? Tuko sawa na Profesa Kithure Kindiki? Si leo wako huku na tumewangojea kwa hamu na gamu.
Na si wamekuja, na wamekuja na goodie goodies. Your Excellency, kama kuna kitu imenifurahisha na unaweza niambia kupitia kwa hiyo ile utasema nitafuatana nayo, ni maneno ya hii barabara. Your Excellency, unakumbuka hii barabara kutoka ukiwa deputy president, na tukaagana na wewe ukaniambia, wewe Maua, wacha maneno hii serikali tunachukua na hii barabara tutajenga, na umetuambia mara ingine tatu. Saa hii amekuja na amepeana ile hajawahi peana within a short time. PS barabara ako hapa Bogwa, na alikuwa regional manager here na akaiwacha ikiwa hivyo, na saa hii wakati huu wa William Samoei Ruto hii barabara itakuwa nyeusi. Ile ingine Your Excellency umefanya na unakumbuka ni moja tu, bado tulikuwa tumeongea na wewe, ni hii maneno ya irrigation. Wewe ni mtu ya Mungu, wewe ndiye umekuja kumalizia na kupeana ruhusa sasa maji inaweza ingia, isipokuwa tu ka challenge kadogo, kwa sababu huku kuna ukame, kuna watu ambao hawawezi nunua mifereji ndio waingize maji kwa mashamba, na kuomba tu, na kuomba tu, kwa sababu nita make pronouncement, uitikie tu tuletewe mifereji kupitia kwa National Irrigation Authority. Ya mwisho nikimalizia, kwa sababu sitaki kurudia yenye umesema, Your Excellency, kuna ile barabara ambaye ilistore 7 kilometers only kutoka Ichagaki kwenda Gafuri. Imefanywa the last only 7 kilometers that is stored, na Mchina akaondoka kwa sababu ya malipo. Na kwa sababu amawea kuna pesa mingi umeitisha ya kumaliza barabara. Si haki ya Mungu hata hiyo uweke pale kwa maneno yako ndio imalizike. Ndio hiyo barabara watu wa Ichagaki wawache kunikereresha kwenda mpaka Gabori, only 7 kilometers, together with here I will be happy. Na kwa sababu ya hiyo yote, hata Kabiti, hata Kabiti, hizo barabara mingi hizi ni zile zimeanzia, kwa sababu hata hii imefanywa kilomita 2. Hizo zingine zote ziko kwake, na kwa sababu tunajua kuna kwingine hizo ametuambia zitaenda tu polepole. Priority ilikuwa hiyo. Wacha nimalizie kwa kusema hivi, Professor Kithure Kindiki is my good friend. Hata ingawa Your Excellency ulikuwa unaniona na ukaniona na ukaniona. Right from November we were talking with Professor Kithure Kindiki na ako hapa. Your Excellency, kutoka December tulikuwa tumeanza kuongea na wewe, na nikakwambia Your Excellency, wewe ni rafiki yangu, isipokuwa tu ni hapo kidogo, kuteresa sio kuanguka, si ndio hiyo? Na kwa sababu His Excellency ameuliza swali na watu wale wameniajiri wameongea, na mkiwa mumeongea, mnajua mimi namwambianga hapa ni kama Ruthu na Naomi, where you go I go, whoever you call your God I call him God, and whoever you call your president I also call him my president. So hapa hakuna mambo ingine. Na unajua mimi ni mfanyikazi, najua wewe hutembeangi na watu ambao hawajui kufanya kazi, na kazi yangu Your Excellency is to make sure as Murang'a County tuogane sisi sote, hakuna kurusha wengine na kufanya nini, isipokuwa ni yule hataki kukuja. Hao wengine wote tutaungana, na ninajua kuna wakati tulikuwa tumeongea hapa na Betty, isipokuwa tu ni kakitu kadogo. Your Excellency, during the time of State of Nation Address nilikwambia tualike State House na tutakuletea wajumbe wote, isipokuwa mwenye hataki. So Your Excellency, niko hapa nitumie kama kada yako ya mkono, tukipeleka kazi ya Maragwa na ya Murang'a County mbele, na ninajua after 5 years, after 5 years tuache kusema hii kuku haitoi vifaranga na wakati wake haujafika. Kama kuku unajua siku zake ni gapi. Wale wajumbe ambao mliteua na wako kwa fiti, mliwapea miaka 5, tuko tu nusu, si ndio? Na unajua rapu ya mwisho ndio unawekanga energy yote ambao umejiwekea.
His Excellency ako kwa rapu ya mwisho. Wacha tumpatie nafasi afanye kazi. Miaka 5 ikiisha ndio tutaangalia scorecard yake iko namna gani. Na si huyu jamaa mnamjua. Huyu ukimwambia hata press up 100 afanye atafanya. Kumalizia pale miaka 5 ndiko atashindwa. Your Excellency, tufanyie yetu ya Maragwa, mwishowe uniulize kura ziko wapi. Tunakupenda na tumeshukuru kwa kuchagua Maragwa constituency kama ni constituency moja ambao utatembea. Thank you so much. God bless you.
Wa Maua, unajua huyu mama kweli ni mchapakazi. Sasa nilikuwa nashangaa anafanya nini na watu ya fitina ambao hawajui kufanya kazi. Si atembee na sisi tufanye kazi pamoja? Si tumekubaliana tutembee pamoja? Wangapi wanasema wa Maua tutembee pamoja tufanye kazi watu wa hapa Maragwa? Basi watu wa Maragwa, mimi nataka niwahakikishie sisi hatuna vita na mtu. Sisi hatutaki ugomvi. Sisi hatutaki fitina. Tunataka tushirikiane, tufanye kazi pamoja, tuende mbele tukiwa pamoja. Tuko na MCA Bwana Shomba. Wewe Shomba. Shomba, tusema jambo dakika moja Shomba.
Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Rais, tunataka kushukuru sana kwa sababu tangu wakati ya ukoloni hatujawahi tembelewa na rais hapa, ya kwamba wao hawataki vujo, wanataka maendeleo, na kwa sababu ya hiyo walikuwa ni kuja hapa Maragwa wakati wa mtihani. Hawa wazazi wanakosa, watoto wanakosa kwenda shule kufanya mtihani kwa sababu daraja ya kutoka pande ile kukuja pande hii inawasumbua. Tunakuomba kwa heshima, Your Excellency, useme jambo kwa sababu wewe uko na uwezo. Ya pili, tunataka kushukuru sana kwa sababu ya hii maji ya irrigation, lakini hapa ni mahali kwa kiangazi kabisa. Kwa heshima naomba ukubali kutupea mifereji. Hawa watu wanataka kuwekewa maji kwa maboma zao ili waweze kulima, kwa sababu ni watu wa bidii. Ilikuwa hapa Kigoro, na hapa kumekuwa na uhalifu, watu wameuliwa na watu wanaibiwa hadi kwa mabiashara yao. Kwa heshima na kuomba tu ukubali kuturudishia hiyo, kwa sababu uko na uwezo. Tuko na MCAs hapa, tuko na Deputy Leader of Majority Madam Riz ako hapa, asalimiane. Tuko na Madam Sharin, Youth Chairman, asalimiane. Asanti sana, sema jambo ili niwarudishie jibu. Asanti sana, Your Excellency.
Bwana Shomba, huyo wewe Mbogwa. Sasa yule contractor ambaye atakuja kufanya hii barabara pia aende Mungwana, watoto wa hapo. Umesikia Profesa Kindiki, wewe ndio mtu yangu ya mkono. Sasa huyu Shomba, huyo Mbugua sijui ameenda wapi. Utamwambia sasa hiyo daraja iko hapo. Vile Shomba ameomba kwa niaba ya watu wa hapa, hiyo daraja tutengeneze. Si namna hiyo? Na kuna police station iko hapo chini. Huyu mtu mungwana huyu alikuwa waziri wangu wa interior. Sasa ako na waya ya connection ya huko. Anasema kuna police station ilikuwa hapa Kigoro hapo irudishwe hapo ndio wananchi wa hapa wapate usalama. Na hiyo nyingine mfereji vile wa Maua alikuwa amesema, huyu Shomba amesema nitawatafutia shilingi milioni 5 ya kuwapatia mfereji ndio muendelee nyumbani. Sawa sawa. Kama 5 haitoshi nitawasaidia ikuwe 10. Sawa sawa. Ndio kwa sababu watu ni wengi. Sawa Shomba. Tumekubaliana? Neguo. That's very good. So otherwise mimi nataka niseme asante sana watu wa Maragwa.